Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyo ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena nipende kukukaribisha tufahamishane yale ambayo yamejiri, na miongoni mwa habari ambazo tutaweza kuwa nazo siku ya leo, tunaambiwa Tshishimbi aichokonoa Yanga kuhusu mkataba wake. Bwana kwamba Papi Tshishimbi, nahodha wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa kwa sasa hajaongeza mkataba ndani ya klabu yake hiyo, hivyo yupo huru kuzungumza na timu yoyote itakayokuwa inamhitaji. Nahodha huyo ambaye msimu uliopita ilielezwa kuwa Simba wanahitaji saini yake, kwa sasa amebakiza kandarasi ya miezi 4 ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kauli hiyo ni sawa na kuwachokonoa kimtindo mabosi wake hao ili wampe na mahitaji yake, kwani amesema anachokihitaji ni dau la kuendesha maisha yake. Anasema nimebakiza kandarasi ya miezi 4 na sijaongeza mkataba mwingine, ila nikizungumza nao nitajua hatima yangu ndani ya Yanga. Kuhusu kupewa mkataba ama kutopewa, kwa sasa hilo siwezi kulizungumzia, ila nachokijua mimi ni kwamba kazi yangu ni mchezaji na timu nyingi zinanihitaji. Ndivyo alivyoweza kumaliza Papi Tshishimbi ambaye ni nahodha wa Dar es Salaam Young Africans. Ndio nakwambia aendapo akikaa mezani na kumpa mkataba, basi maisha yataendelea na atakuwa matamu. Sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, ni kwamba naambiwa Gadiel Michael, kuna ushindani mkubwa wa namba Simba. Hebu tazame habari hii kwa undani zaidi. Nasema Gadiel Michael, beki wa kushoto wa Simba, amesema kuwa kuna ushindani mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, jambo linalomfanya afanye mazoezi kwa juhudi sana. Kwa sasa ligi ambapo imekuwa imesimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona baada ya serikali kupiga marufuku mijumuiko isiyo lazima. Gadiel amesema kuna ushindani mkubwa sana katika kikosi chetu, kwa hiyo unatakiwa kuwa fiti muda wote ili ukipewa nafasi ya kucheza usimwangushe mwalimu. Tangu Sven ametua Bongo kuifundisha Simba, Gadiel amekuwa akikosa namba ndani ya kikosi cha kwanza na baada yake amekuwa akicheza Mohamed Hussein Tshabalala. Gadiel Michael huyo, nakwambia mambo ni magumu pale, kwa inabidi watu wapambane kwa hali na mali namna hiyo. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine, naambiwa Salamba ajifungia ndani akipiga matizi kulinda kipaji chake. Lakini hivi ndivyo Msuva wa El Jadida alivyofanya kuchukua tahadhari ya corona. Hebu tuangalie hii ya Msuva. Bwana, ni kwamba Simon Msuva, nyota Mtanzania anayekipigia kwenye klabu ya El Jadida ya Morocco, amesema kuwa kutokana na kuchukua tahadhari ya kusambaa kwa virusi vya korona alipata muda mapema wa kuchukua vitu na kuweka ndani. Kwa sasa dunia inapambana na janga la virusi vya korona ambavyo vinasambaa kwa kasi hapa Tanzania. Pia ni miongoni mwa nchi zinazopambana na korona, ambapo serikali ilitoa tamko la kuzuia mijumuiko yoyote isiyo lazima pamoja na kufunga shule na vyuo kama muda wa mwezi mmoja hivi. Msuva amesema kuwa serikali ilianza kutoa tahadhari mapema kuhusu virusi vya korona, nami pia nilifanya mapema nami nilifanya mapema kwa kuchukua tahadhari mapema, kufanya mapema na kuchukua vitu sokoni na kuweka ndani. Kwa sasa sina wasiwasi kuhusu chakula na tahadhari pia ninachukua ili kuwa salama. Kikubwa ni kuomba hali hii ipite ili turejee kwenye maisha yetu ya kawaida. Ndivyo alivyoweza kumaliza Simon Msuva. Bwana, nizidi kusisitiza tu kwamba hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Lakini pia kwa upande wa habari nyingine tuna habari hii ambayo inatuambia kuwa Orlando Pirates walimnunua Shonga mnamo mwaka 2017 kwa kiasi cha euro 175,000, 175,000 sawa na shilingi milioni 430.3 za Kitanzania bwana we. Lakini pia na baada ya kumpandisha thamani ya mchezaji huyo ama kupandisha thamani ya mchezaji huyo kwa sasa na kufikia thamani ya euro 750,000 sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 800. Mpaka kufikia Juni 26 Mwaka huu thamani ya mchezaji huyo itapanda hadi kufikia shilingi bilioni 2, sawa na euro 850,000 kama ataongeza mkataba mpya wa kuitumikia klabu hiyo kutokana na mkataba wake aliosaini mwaka 2017 wa miaka mitatu unaotarajia kumalizika Juni mwaka huu. Bwana, nadhani ni habari hizo kutoka pale Orlando Pirates, lakini pia kwa Justin Shonga ambao Simba inaonekana kumhitaji kwa hali na mali, wanaitaka saini yake, wanataka wampate vyema, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha tu wanalipa pesa hizo ambazo baada ya washikaji kuchungulia wamegundua hapana, Mo lazima utoe pesa nyingi zaidi. Bwana, pia lakini nina habari nyingine ambayo inaniambia meneja afunguka Lusajo kutua Yanga. Ni kwamba meneja wa mshambuliaji Reliant Lusajo wa klabu ya soka ya Namungo Ahmad Kasim Presda amesema kuwa wapo tayari kufanya kazi na Yanga kama wanamhitaji mchezaji wake ambaye amebakiza mkataba wa miezi mitatu tu na Namungo. Lusajo amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu ambapo baada ya kuhusika katika mabao 14 ya Namungo akifunga mabao 11 na kutoa asisti 3. Akizungumza na Talent Sport, Ahmad Kasim ameweza kusema kuwa muda uliobaki kwenye mkataba wa Lusajo unawaruhusu kufanya mazungumzo na klabu yoyote. Anasema Lusajo amebakiza miezi mitatu kwenye mkataba wake na Namungo na nimekuwa nikipokea simu kutoka Yanga na Simba, ila kunahitaji huduma kwamba ili kuipata huduma yake. Licha ya kuipa kipaumbele Namungo, lakini tupo tayari kumalizana na yeyote atakayekuja mezani, ndivyo alivyoweza kusema Kasim. Yanga inahusishwa na kuhitaji saini ya Lusajo ili kuziba pengo la mshambuliaji Kipe Gramian aliye kwenye hatari ya kuachwa baada ya kushindwa kuonyesha kiwango cha kuridhisha tangu ametua Jangwani katika usajili wa dirisha dogo la Januari. Itakumbukwa kuwa Lusajo aliwahi kucheza Yanga lakini aliachwa kutokana na kiwango chake kuwa chini. Hata hivyo, kiwango chake kimefufuka upya dhidi ya Namungo. Bwana Lusajo huyo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Hii ni kumaanisha kwanza pia unaweza uka like, ukashare na kusubscribe. Niseme sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante na